Wadau ni aje, ni aje, ni aje manzee. Eh? Leo nimeamua nipitie pitie hii base tukichambua chambua hii shughuli manzee. Unajua hii ni shughuli ya kila siku, lazima tufanye nini? Lazima tuichambue. Ndio wenye wale waingiangi live saa 4 mnapata nao tusha ipitia pitia hapo. Mnapitia tu hapa hivi. Guys, kama wewe ni mgeni, make sure you subscribe. Don't forget to like the video also. Na pia ukiacha comment si mbaya. Sawa wadau, tuingie kwa chenye imetuleta hapa hivi. Now, DCI wakafanya nini? Wakakuja wakaletana kidogo, wakaelewana. Nao kuelewana ikafika mahali ambapo DCI wamefika mahali ile keja iko, na kufika mahali keja iko, hati usikii wako pale nje wanafanya nini? Wanajadiliana venye watafanya nini, wataingia huko ndani. Then kidogo wanasikia madam anatoka nje akiongea. Huyu madam anakuja na fujo. Tukifikiria ni kitu kubwa madam anaongea naye ama ni mtu mzima. Kumbe ni mtu huyu anaharasiwa, ati anaambia mtu hii ati yeye si mamake. Yeye si mamake, anamwambia si mamake, ati mlevi ndiye anafaa toki nje kukojoa usiku. Hivyo ndiye anaelezea mtoi. Na sasa nikajiuliza kama huyo ndio ni mtoi amesikia kukojoa na anapelekwa hivyo. Ingekuwa ni shughuli nyingine. Azini huyu ni mtoi tu amesikia kwenda haja ndogo, lakini anakimbishwa hiyo design. So kumaanisha in short tu huyu madam ni roho mbaya na anatesa hawa watoi. Hata yani huyu madam ni roho mbaya kabisa. Hawa watoto wana amani kabisa. Now guys, hebu tuache hiyo kidogo. Now that DCI wamepata hapo nguo hapo nje, huyu madam kuna kitu angeweza kuruka kweli? Kuna kitu angeweza kuruka? Hakuna kitu huyu madam angeweza kuruka. Chenye angeduni hata akiwa gaidi. Nadhani hao magaidi wote unaona ana behave kama mwenda wazimu. Ama magaidi wote ni kama akili yao ilishaharibiwa kwa sababu ya ile uovu wanafanya nini, ile uovu wanafanya. Nao sasa chenye swali ni je, DCI ashampata pale nje na amepata nguo. Anaweza ruka issue yote kweli? Hapana, angeruka. So tukafanya nini? Tukaingia ndani. Usikii ati bubu, bubu, mtu aongei bubu. Msi hata hatoi sauti, anataka kuvamia nani? Godi. Napanga kwanza. Nakwambia ile design huo msee alipigwa ridhe. Hakuwa amededi, lakini juu aongeangi hakuendelea kuongea. Aongeangi so hakuwa anaongea hata kidogo. Lakini msee alipigwa ridhe mbaya manzee. Ushaiona venye tumebaki hata karibu alalie pange mdunge kwa tumbo. Karibu yeye mwenyewe ajimalize na panga yenyewe. Msee ati anakuja kuchukua panga ati anapata nayo Godi. Kumbe Godi amemuonea kwa giza, blackout. Uzuri Godi alikuwa amecock bunduki, manzi akamalizia papo hapo. Huyu msee akakanyuria hivyo. Hata mimi sijui kama alikanyuria ama nini. Godi alikuwa anasema huyu msee anajifanya. Risasi ya mguu haiwezi mmaliza. Hey, hiyo alienda ni kujifanya tu tuseme. Now, hii hata sio issue. Sasa wadau, wache niwaambie kitu ya kuchekesha. Nimeona dogi pale manzi. Unaona hiyo dogi hapo? Ama ni mimi nafuata. Unajua sasa hii maneno ni mbaya, inaweza kuwa ni maspirit za kina Kachura. Unaona ziko pale hivyo zinanichunguish. Achana tuachana hizo dogi. Sasa ati baada ya mzee kupigwa risasi, huo madama akaona hapa nishajulika, nitapatikana. So madam akafanya nini? Akaamua kujileta. Nao madam kujileta, usikie anakuja akijifanya mwenda wazimu ati nyinyi ni nani mko kwangu? Mmeua bwanangu. It's okay, hapa alikuja sawa. Lakini wakati ambapo alijua hawa ni makarau, usikii alianza kujifanya mwenda wazimu. Alianza kujifanya mwenda wazimu. Mara ya kwanza alisema Kachura ndiye anampatianga nini? Shughuli. Najua hapa alikuwa ameshtuka. Alikuwa ameshtuka na akaamua aongee ukweli. Lakini wakati alikaa Kachura kumtingizia kichwa, akaanza kusema hajui Kachura, akaanza kusema hamjui Kachura, anamfananisha na nani? Na kijana mwingine. So inakaa huyu msee ni kama alishikanisha rada haraka na akaona hao ni ma DCI. So akaona hata bonga tena. So chenye alifanya, aliamua kugeuza. Na alafu Kachura ni kichwa ngumu kiasi kwamba anaambia ma DCI, si mnaona, si nimwambia ni mwenda wazimu. Si unaona chenye anaongea it makes sense.
So Kachura alikuwa ameshamgeuza huyu madamu akili akimtingiza. Si mliona hata DCI Frank akijaribu kumwambia wacha chenye unafanya, wachana na huyo kabisa. Wacha kumuonyesha chenye unamuonyesha. So huyu madamu akaruka juu Kachura ati amemfananisha na kijana mwingine. Lakini sasa shida ni ashafanya nini? Asha kubali anafanyanga shughuli za watoi. Na already ma DCI washasikia akiongea na watoi, so hiyo angeruka. Ma DCI washamsikia akiongea na mtoi na akimharass. Lakini sasa hata issue sio hivyo wadau. Nyinyi mliona viatu zilikuwa hapo, viatu zimezidi viatu 50 manze. Na sisemi kiatu moja moja, nasema ikiwa pair. Hii pair moja, pair kama 50. Alafu niambie hizo sio evidence za kutosha. Alafu ni kama hawa watu wengi wanajifanyanga kazi, wanajioshea viatu juu zile viatu zilikuwa safi, zimepangwa. Ni kama huyu madam kazi yake tu ni kukaa, kujienjoy na mzae na kungojea tu siku iishe. Na kungojea pesa za lease. Yeye akiambiwa mtoto atoke, anatoka. Wadau, hebu nijiseti maana nilikuwa nimejiseti jana sasa. Imeanza kuwa base yangu ya kuongelea sasa. Hapa hii ndaichukua ikuwe base yangu. So wacha tuachane hii base sasa, tuendelee kuongea. So wadau, nilikuwa nasema hivi. If Kachura angekuwa na akili, angeonyeshana watoto direct kuliko kushinda akimzungusha. Kwa sababu the more anazidi akiongea akimzungusha, the more challenge inakuwa kubwa. Kwa sababu saa hii DCI alimwambia ashachoka na yeye. Huyo ni DCI Frank. Alimwambia ashachoka na yeye. So kama amechoka na yeye, anytime anaweza pigwa ridhe juu magaidi wamefanya nini? Wamepatikana. Na Kachura ndiye hataki waongee ndio wapigwe risasi. Unaona na confuse yule madamu. Unajua Kachura pia ama gaidi nafaa afikirie. Kachura anawachanganya ama madamu. Anawaambia msiongee, ameambiwa madamu usiongee. Amemtingishia kichwa. Ili akatae wauawe ndio Kachura abaki akiwa champe peke yake. Sasa unaona hata magaidi sometimes ni venye wajajua wale wengine wamemadwa, lakini wangejua wangekuwa wanaongea. Na sasa hii mmoja ashaangushwa hapo already, amepigwa ridhi ya mguu, haizi move. Alafu Kachura anamuenjoy enjoy hapa hivi. So wadau, vitu zingine hata ni za kutumia akili. Kwa nini Kachura amewekwa pingu? Wacha niongee, mimi nijitoe kwa hii ngori. Unajua kuna ile freedom ya mtu akisarenda na aongee ukweli, yani akubali chenye madisia wanaongea, inafaa tu afungwe. Ifai ama amadwe, juu hao ni magaidi. Lakini sasa Kachura amewachanganya. Mimi sijui hao watu ni kiapo gani waliko, lakini Kachura amewachanganya kiasi kwamba hawataki kuongea. Yaani wanaona tu Kachura kidogo anawatingishia kichwa na wanatii. Kachura akisema msifanye hivi, already washatii, hawataki yani hakuna story nyingine wanafikiria. Kachura akiwakataza washatii, anawakataza washatii. So unaona hiyo ni challenge kubwa zaidi. Hapa ni kama ni mtu, kuna mtu amenitambua hapa manzi. Lakini maybe ni wasa wananionanga. Kuna mtu amesema huyu si ni Marcus. Yeah, it's okay. Let's continue. Mkono inachoka wadau. So, nilikuwa nasema hivi. Mimi ningekuwa gaidi, ambaye sijasema mimi ni gaidi, ningekuwa gaidi. Nione situation kama hii, ni matter of using common sense. Kwa nini kwa hii story yote tangu ianze gaidi, sasa mimi najaribu kureason kama gaidi. Kwa nini Kachura peke yake ndiye ako na hawa magaidi? Hao wengine wako wapi? Na obvious Kachura hawezi kubali kukufa na ngori yake peke yake. So hapo kuna mahali hata hawa si kuna mahali ya wa reason. Na hiyo kureason, kosa kureason ndio inafanya hata wamadwe. Sasa hiyo ofisa hawabembelezi, one step mistake unaenda hivyo. Sasa juu wamekataa kuongea kabisa, wamekataa, wamekataa, wamekataa. Unajua kuna option nyingine. Hiyo ni mzigo kutembea nao. Na ndio maana nilisema DCI Godi hakufanya vibaya. So msaa akikataa kuongea, alafu Kachura venye anawazungusha hivi, ukuwa na watu watatu wanakuzungusha, hamwezi move, hamwezi songa, wote watakuzungusha wazungushe, na at the end of the day you will end up losing manze. Utapata hakuna evidence umetoka, yani hakuna kitu ya maana umetoka nayo hiyo siku. So wadau, kuna vitu ambazo mi naona ziko na hidden agenda hapa hivi. Huyu madam amekuja akijifanya mwenda wazimu. It's okay, tuendelee sasa. Madam amekuja akijifanya mwenda wazimu. Nao baada ya kujifanya mwenda wazimu, DCI wakampeleka nje, wakamwosha hizi si nguo za watoto. Imagine anaanza kupima Kachura kama anaweza tosha hizo nguo. Kwani huyu madam ni kichwa ngumu aje? Ati anachukua hiyo nguo anaanza kufanya nini? Kuvalisha, kupimisha Kachura.
Kidogo DCI wanasema warudi kwa nyumba, anasema uweni huyu. Anataka uwe Kachura. So sahi madam amejifanya mwenda wazimu, ajui story yote. Yani as in ajui story yote kuhusu nani, kuhusu Kachura. So sahi amejifanya innocent kabisa, amejifanya yeye ajui story yote kuhusu Kachura. By which maafisa washamjua na washajua lengo lake ni gani. Now that DCI wakaona huyu ni mwenda wazimu, anajifanya mwenda wazimu, hawatamwachilia, yeye ndiye atafanya nini? Ataonyesha mahali watoi wako. Na madam anasema mtu yako naye ni wa jirani. Anasema ule mtoi mlikuwa mnasikia nikiongea naye ni mtoi wa jirani. Huyu madam amefika pale amejifanya mwenda wazimu kabisa kabisa, na anadai kabisa huyo mtoi alikuwa wa jirani. Sasa ma DCI nao wako confused kwa sababu huyu madam challenge mzae wake amepigwa risasi, lakini afanye nini? Hata ashughuliki. As in, imbebi anajifanya ile wakati akilia anajifanya ati imembeba, lakini hakuna story kama hiyo. So ma DCI wako as, like, kwani huyu ni partner yake wa job ama ni partner yake wa ndoa? So hiyo kitu kidogo ilikuwa tricky. So tukafanya nini? Tukarudi ndani na suspect. Kurudi ndani, anakataa kabisa hakuna watu hiyo wamefichwa huko. Na alikataa kabisa, anasema hakuna watu hiyo wamefichwa hiyo zabe. DCI wakasema acha tufanye uchunguzi, wakaenda wakifanya uchunguzi, wakafanya uchunguzi. Hey, DCI kitu kamtuma nini afanye nini? Aende bedroom. Na unaona hiyo nyumba hata haijakamilika. Hizi nyumba ni zilikuwa dumped. Na wao si wako na guts mpaka wameleta viti na vitanda manze. Ati kidogo tu, yani tunaingia hivi kwa nyumba tunaona iko na kiti. Manguo ni mingi, hao watu ndio wanajifulianga nguo. Na unacheki ni watoi wadogo. Watoi ni wadogo kabisa. Yaani ile mateso hao watoi wanapitia ni ingine hata wewe mwenyewe huwezi tamani kupitia. Ni mateso ingine mbaya kabisa. So watoi ndio wanapitia hiyo changamoto yote. Watoi wanajifulia, watoi wanajifanyia. Unajua hakuna kitu mbaya kama unateswa na mzazi wako hayuko hapo. Unajua ule si mama yako manze, ule ni msanii anaweza kufanyia kitu yote, alafu ni wale watu wanawa promise msipofanya hivi kitaumana. So watu huyu wamejikaza, watu huyu wamejikaza kabisa. So madisia wakaenda bedroom. Wakapata mtoi fulani amekaa juu ya kitanda manzi, alikuwa amekaa amelala. Amekaa juu ya kitanda. Ati kidogo huyu madamu anasema huyu mtoi ni wake. Mtoi naye anakataa. Mtoi anasema hapana, huyu si mamangu. Na madam amejikaza kabisa, huyu ni mtoi wa nani? Huyu ni mtoi wa mimi. Wadau, acha nisimame hapa, nimekaa sana hapa, sitaka kupitisha dakika 5. Amekazana kabisa, huyu ni mtoi wa mimi. Nao sasa hata mtoi amekataa, DCI wakaanza kumpiga. Mimi ndio mara ya kwanza kuona manze afisa anachapa mwanamke. Ilibidi sasa hapa Frank, DCI Frank na DCI Godi waanze kumchapa huyu mdem. Juu already amekuwa kichwa ngumu, hakuwa anasikia. So hapo kukuwa na plan B. The only plan ilikuwa ni kuanza kumpepeta. Wakampiga, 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 wakampiga. Madam ni kama bado hataki kufanya nini? Hataki kuongea. Wakati wanaendelea kumpiga, DCI Godi akaamua kufanya nini? Kuchungulia chini ya kitanda. Ndiye anapata watu wengine mbekse, manze, watu wengine wawili. Kuwapata anawaambia toka. Wanakuja. Watu waliji-explain wadau. Huyu madam anajaribu kuambiwa siongee lakini wamekataa. Watu hiyo ile shida wamepitia inabidi waongee. Anajaribu kuambia hawa ni watoi wangu lakini wapi, watoi wamesharuka. So watoi waliruka kwa sababu ya ile shida wamepitia. Hawezi kubali kitu kama hiyo tena. Yaani huyu madam alikuwa amewapitishia ngori fulani hao watoi kiasi kwamba walikuwa washa give up. Na wakasema hapa lazima watasema ukweli. So afisa alifanya kazi yao, kazi vile inafaa, na madam alipatiana mali watoi wote walikuwa. Angeficha tena. Angeficha tena. Sasa ile kitu inanishangaza, manzi madam alifikiria DCI watakuwa msoft na yeye. Zile mabaru madam amepokea wadau. By the time alikuwa anaenda anaonyeshana mahali hao watoi wako, huyu madam amezipokea kweli kweli. Vita naye amepokea. Na unajua kumbuka, na alikuwa na leso, hata hakuwa na tishu. Unaona huku mahali alikuwa ako na leso, hana tishu huku. Huko ndio mabare zilikuwa zinazabwa. Juu unajua kofi ya mwanaume unaweza piga mwanamke aanguke a faint. Na hivyo madisia wako wanataka hivyo. So madisia walikuwa tunataka ukweli. Na that's why walikuwa wanampiga makofi za wapi? Za mabega huku hivi mahali Atasikia tu uchungu, lakini haziwezi muaffect vibaya sana. Lakini sasa watu watatu wamepatikana kwa hiyo keja. Na wadau mmeshuhudia, si ati hamjashuhudia, mmejionea wamepatikana. So bado tuongezee madhafu, tuongezee hesabu yetu, tuone imefika kiwango gani. Alafu tupige minus. By the time tunakuja kumaliza watoto chwani wapatikana wote. Manze wadau, magaidi watakuwa wameangushwa. By the time watoto chwani wanapatikana, najua tutakuwa, yani Kachura sahi kidogo one step mistake Frank anamalizana na wewe. Sahi tunatafuta gaidi mwenyewe atatusaidia in case Kachura akatae. Juu Kachura anakaa ni kama ashakuwa tired already. Kachura anasumbua. Lakini umeona wasi ni kama wameanza kupenda Kachura, wanasema ati asiuawe, anaweza fanya nini, anaweza reform. Nimesikia wasee wakisema hivyo kwa comment section. Manzi, huyu msee kureform ni ngumu. Wewe unafikiria msee ana mada watu anaweza reform wadau? Hebu mniambie tu ukweli. Mtu anaua watoi anaweza reform? Hiyo haiwezekani manze, sijaiona hiyo. Na hata kureform, huyu akireform ni mtu inafaa aishi peke yake, si mtu inafaa aishi na watu. So wadau, hapo kuna changamoto, kuna challenges manze. Lakini we are hoping for the best. Next time najua mambo itakuwa fiti, itakuwa bado mishoni inaendelea. Unajua huwezi achia hapo, mishoni bado inaendelea mpaka ile siku yenye watu wote chwani watakuja kupatikana. Saa hii tumeongeza kwa ile hesabu yetu, tumeongeza watu watatu. So tunaenda tukiongezea tu, wakipatikana tunaongezea. So tulianza na watoto wangapi? Tulianza na watoto wawili wenye walikuwa pale base ya, tulianza na watoto wawili, tukapata wengine wawili, ikakuja wanne, tukapata wengine saba. Saba ukiongeza wanne inakuja 11 plus Baby Gloria 15. Wengine watatu 18. Sasa hii so far ni watu 18 wameokolewa. So bado tunazidi kuangalia hesabu venye iko. So guys, kindly don't forget to subscribe, like the video also. Manze na comment ina bamba aje, comment section inashika aje. So don't forget to comment also. Yeah, wadau, peace out manze, tukutane baadaye live. Ni ya saa nne, saa nne usiku tupatane live, tubonge more. So guys, msikose kuingia. Sawa?